Oh yes, mwanamuziki Diamond Platnumz kiukweli ni mwanamuziki ambaye ana ubunifu mkubwa sana, na hii ni baada ya kutia fola kwenye tuzo za TMA, na hii ni baada ya kuchukua tuzo zote tano kabisa, akiwafunika wengine wasanii na kuwaweka chini. Hii inaonyesha kwamba mwanamuziki huyu ni mwanamuziki ambaye ana kipaji kikubwa sana, na hii ni baada ya kufanya hicho ambacho ameweza kufanya katika tuzo hizo za TMA. Tuzo zote ambazo ameweza kuchukua tunaona mtumbuizaji bora, mwimbaji bora, video bora, dancer, mwanamuziki bora, best collaboration, ngoma ambayo aliweza kufanya na Jux, lakini pia msanii bora kiume. Yote haya ameweza kuyafanya mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, lakini pia tuzo zote hizo ameweza kuzichukua. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Zahiri ni mwanamuziki ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki, lakini pia kipaji chake sio bahati mbaya. Kiukweli ni mwanamuziki ambaye ana vitu vikubwa sana kwenye game la muziki, na ndio maana ameweza kujichukulia tuzo zote hizo, huku akiwafunika wasanii wengine wote chini, kina Harmonize, na kuwaweka chini, na hii ni baada ya kuonyesha kile ambacho anacho mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Kweli walio wengi wamebaki kiwaza sana mwanamuziki huyu Diamond, vitu ambavyo anavyo, ubunifu mkubwa ambao anao. Tunaona Achia shinda wimbo bora kabisa wa dance, ni ubunifu mkubwa sana mwanamuziki huyu ambaye amekuwa akifanya. TMA tayari katika tuzo hizi ambazo ameweza kuzitoa, lakini wengi wameweza kupagaa sana na tuzo hizi ambazo ameweza kuzichukua mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye mpaka leo kwenye game la muziki hajawahi kuchuja, ameendelea kufanya vile vile ambavyo amekuwa akifanya. Lakini pia malkia wa WCB na sio mwingine tena Zuchu ameshinda tuzo ya msanii bora wa kike, lakini pia African Princess Official Nandy naye ameshinda tuzo ya msanii bora wa kike. Hao wote ni watoto wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye game la muziki na wote wameweza kushinda tuzo, lakini pia ni wasanii ambao wote wana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki, hawana bahati mbaya wala kwenye game la muziki hawajaja bahati mbaya, na hii ni baada ya kuonesha vile ambavyo wanavyo na wanapangilia vizuri, lakini pia wana mashabiki wengi sana ambao wanawakubali sana kwenye game la muziki wasanii hawa wa kike Official Zuchu pamoja na Official Nandy African Princess. Wamepata tuzo bora za wasanii bora wa kike, wameweza kupata tuzo hizo. Lakini pia mwanamuziki Harmonize naye ameweza kushinda tuzo kama kawaida, atakosaje? Kwa mfano, na yeye anapambana kwenye game la muziki, hana bahati mbaya. Pia Mahaba yashinda wimbo bora, Ali Kiba, Mahaba ya Kiba, Mahaba ya Kiba yashinda tuzo bora ya Bongo Flava ya mwaka. Ali Kiba naye kati ya wasanii ambao ameweza kushinda tuzo, naye ameweza kushinda tuzo. Marioo ashinda tuzo msanii bora wa kiume, atakosaje? Kwa mfano, msanii huyu naye anajituma kweli kweli, anapambana kwenye game la muziki, ndo hivyo anapambana kweli kweli, na yeye pia ameweza kushinda tuzo hiyo. Lakini ndo hivyo mwanamuziki Diamond Platnumz ndo hivyo ameweza kuwafunika wasanii wengine wote kutokana na jinsi ambavyo yeye ameweza kushinda tuzo zote hizo kwenye vitengo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye ana vitu vingi sana kwenye game la muziki, lakini pia kwenye game la muziki huku hajaja bahati mbaya, ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki, na ndio maana ameweza kufanya hivyo, kutoboa na kuchukua tuzo zote hizo Diamond Platnumz, huku akiwafunika wasanii wengine chini, kuwa kileleni kabisa kwa kujichukulia tuzo zote hizo mwanamuziki Diamond Platnumz. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuchukua tuzo zote hizi? Unadhani amependelewa au ni haki yake? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na tuzo zote hizi ambazo ameweza kuzichukua mwanamuziki Diamond Platnumz? Penzi cha mashabiki wengi sana Afrika Mashariki kwa jinsi ambavyo amekuwa akijituma sana kwenye upande wa game la muziki. Wewe ni yapi maoni yako? Hebu tudondoshe maoni yako hapo, tudondoshe comment yako hapo, na tutakachokifanya tutaipitia, lakini pia tutakujibu. Lakini pia nikukumbushe, kama huja subscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali anyway, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana.